Na Maendeleo tunakupa update ya stori zote zilizo trend.
Wa Jamii na Maendeleo TV, asante sana kwa kuweza kuungana nami katika kipindi cha leo ambacho tumeweza kubonga na masista zetu hapa uwanjani wanaoendelea kupiga mazoezi. Hivyo naomba uweze kuendelea kufuatilia vipindi vyangu ili uweze kunufaika na mambo yanayoendelea kwenye jamii. Asante.
Poa.
Karibuni kwenye Jamii na Maendeleo TV.
Tushakaribia.
Ningeomba kwanza uweze kujitambulisha na utambulishe kundi nzima.
Kwa majina naitwa Angel. Kundi langu linaitwa KKD Group.
Okay. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Ya mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Agnes.
Okay, naona mlikuwa mnafanya mazoezi hapa kwenye uwanja. Ilikuwa inahusiana na nini mazoezi yenu?
Si ni madensa na tunafanya kazi yetu, tunataka kazi yetu isonge mbele, watu watuone, watu mbalimbali, ndio hivyo.
Ni kipi haswa mlikuwa mnategemea kufanya hapo soon?
Si tunataka tujulikane cha kwanza. Ya tujulikane, tupate watu wadhamini, ndio hivyo.
Mambo?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma.
Okay, vipi wewe kwa upande wako ni kipi ambacho kimekuvutia haswa kwenye hili kundi?
Vilionivutia ni vingi, kama nitaje kimoja kimoja.
Unachoona wewe cha muhimu.
Kwanza hili kundi lina maendeleo, na cha pili kilichonivutia yani
Okay, mambo?
Poa.
Mzima? Unaitwa nani?
Anita.
Wewe kwa upande wako haswa ni kipi ambacho kinakufanya unaendelea kukaa kwenye hili kundi?
Mimi kama mimi. Basi tusi.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Edine.
Kwenye mazoezi ulikuwa unafanya vizuri zaidi, kipi ambacho kilikuwa kinakusukuma mpaka unafikia hatua kudensi vizuri zaidi?
Mziki uliniingia tu mpaka nilikuwa na raha.
Ni kipi ambacho mnapangilia hivi soon muweze ukifanya ndio maana mnapiga mazoezi sana?
Mafanikio.
Mambo?
Poa.
Mbona mpweke nyuma? Mbona mpweke?
Najisikia tu kukaa huku.
Mnajisikiaje kwa siku ya leo mazoezi ambayo mmeweza kuyafanya?
Najisikia vizuri sana.
Ni kipi haswa ambacho umeweza kukifurahia kwa siku ya leo ambacho ulikuwa unategemea kuja kukikuta hapa mazoezini? Ndugu, yes, mtazamaji wa Jamii na Maendeleo TV, hawa pia ni madensa ambao wameweza kufanya vizuri hapa mazoezini na ndo tunaenda kupiga nao mastori. Bwana, mambo vipi?
Fresh kwa.
Naitwa nani?
Naitwa Dogo Dani aka Bolo full brand kubwa hizi.
Okay, mambo vipi?
Safi.
Mambo anasemaje?
Poa kabisa.
Karibu kwenye Jamii na Maendeleo TV.
Ya, nimeshakaribia.
Okay, ni kipi hasa ambacho kimeweza kufanya wewe uendelee kufanya vizuri kwenye mazoezi ambacho wenzako walikuwa na kuonyesha?
Ambacho kilituma mimi nifanye vizuri kwenye mazoezi, cha kwanza ni kujituma. Najituma na zoezi, ukijituma utafanya vizuri kwenye performance.
Ni kitu gani ambacho kilikuweza kukuchukiza kwenye haya mazoezi ambacho wenzako walikuwa nakifanya?
Ya, mimi mara mingi sikwaziki kwa maana sehemu ambako kuna kusanyika watu wengi, ukikaa hasira hauwezi kuendelea. Yaani mimi sina hasira, yani sinaga hasira kwenye zoezi tuseme. Mambo kama hayo.
Je, kabla ya kufanya mazoezi huwa mnalizungumzia kuachana na mambo ya mizaa, mambo mengine kwenye mazoezi?
Ya, mambo kama hayo tunaongelea, haiwezi kukosa kabisa na tunapinga kabisa mizaa kwenye zoezi. Mambo kama hayo.
Bwana, ni kipi ambacho kimeweza kukufurahisha zaidi kwenye mazoezi ya leo?
Kinachofurahisha zaidi kwa mazoezi ya leo nimeona wamepiga na shuku ile. So pengine watu wangu hao wamezoea zoea mitaani nini, lakini leo wameperform vizuri yani. Naona raha kabisa.
Okay, wewe kwa upande wako umeweza kujisikiaje pale ulipokuwa unafanya mazoezi yako vizuri?
Yaani kwa upande wangu mimi nimesikia vizuri sana, tena furaha sana, raha ya ajabu.
Ni kipi ambacho mnatumainia kufanya hapo mbele ndio maana mnapiga mazoezi kwa kiasi kikubwa namna hii?
Tunaandaa sherehe nyingi tu, kama tunaandaa harusi tariki 20 mwezi huu. Pia tunaandaa birthday, pia tunaandaa kuhusu sherehe ya shemu hapo mke wa Blaza Makini.
Ndiyo mtazamaji wa Jamii na Maendeleo TV, kama ambavyo umeweza kusikia kwa rafiki hapa alivyozungumza, tariki 20 wanaandaa, kutakuwa na sherehe ya harusi itakayofanyika. Hivyo unaweza kuhudhuria kwenye sherehe hiyo ambayo itaweza kufanyika tarehe 20 mwezi huu hapa. Bwana, unaweza kuambia nini wale ambao hawakuweza kuhudhuria kwenye mazoezi ya leo?
Ya wale ambao kuhudhuria kwenye zoezi, ya kuwasi tu wakazani na zoezi. Mtu ukipenda ujue kitu inabidi kwanza ukazani na zoezi. Mambo kama hayo.
Unawaambia nini mashabiki wanaokutazama kwa sasa hivi na wanaendelea kufurahia kazi zenu mnazozifanya nyinyi kama nyinyi?
Mashabiki zangu nawaambia tu wazidi kunifuatilia kwa maana kuna vitu vingi vizuri ambavyo nawaandalia. Unaona? Mambo kama hayo. Wakipenda kunitafuta pia niko mtandaoni, Wende Tanganyika TV niko, Kitoko TV niko, pia Jamila TV niko.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaokutazama.
Ningeomba tuendelee kusubscribe, kulike na kucomment, kufuatilia Jamii na Maendeleo TV yetu.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Jamii na Maendeleo TV kwa kuweza kuungana nami katika kipindi cha leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante sana, chao. Naomba uweze kuwaambia watu wanaokutazama kwa sasa hivi neno la mwisho.
Ya, mimi naweza tu kuambia yani wapende kundi letu na wapende kulifuatilia sana. Na wapende kumfuatilia makini sana, wazidi kusubscribe na kucomment pia na kushare.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Jamii na Maendeleo TV, naomba uweze kuendelea kuwasapoti vijana wa KKD wanaoendelea kufanya kazi zao kwenye mahafla hafla tofauti tofauti. Asante sana.
Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, nitayafafanua haya. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema, wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.